Siku hii ni maalum kwetu kama nchi ya kuwakumbuka mashujaa na tunaiadhimisha kwa kufanya dua na sala maalum ya kuwaombea mashujaa waliopoteza maisha kwa ajili ya nchi yetu. Aidha, tunatumia siku hii pia kuiombea nchi yetu iwe na amani, ili kupitia amani iweze kupata maendeleo zaidi kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha wana Mwanza na Watanzania wote kuwakumbuka mashujaa wetu waliopoteza maisha yao wakiutetea, kuupigania na kuulinda uhuru wa Tanzania. Sisi tulio hai hatuna budi kutambua wajibu wetu na kuwa tayari kwa ajili ya kulinda uhuru wa mipaka ya nchi yetu. Ndugu wananchi, historia ya Tanzania haiwezi kutimia bila kutaja mashujaa wa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambao waliotoa uhai wao kupinga uvamizi wa tawala za kikoloni, na hakuna historia pasipo mashujaa, kwani mashujaa hawa walitumia mbinu na silaha za asili dhidi ya wakoloni waliokuwa na silaha imara. Hata hivyo, mashujaa hao walipanda mbegu ya utaifa, uzalendo, ukakamavu, amani, upendo na mshikamano kwa jamii zao. Mbinu walizotumia mababu zetu hawa zimeendelea kuboreshwa na kuendelezwa kuwa mbinu za kisasa za kulinda mipaka na rasilimali za taifa letu. Ndugu wananchi, kumbukumbu za mashujaa na kumbukumbu za waasisi wa taifa letu zinawawezesha kizazi cha sasa na kizazi kijacho kuendelea kuona na kujifunza namna ambavyo baadhi ya Watanzania wamekuwa wakijitolea maisha yao katika kulinda uhuru wetu na rasilimali za taifa. Pamoja na kuwa ni kumbukumbu za taifa, pia ni sehemu ya kujifunza.
Mkaaji wa Ukerewe, 104 tangu kuzaliwa kwangu.
Hebu tuambie mambo gani ambayo unakumbuka ambayo ushawahi kuyafanya ya kishujaa katika ukiwa jeshini?
Musoma mpaka Dar es Salaam, tukachenchiwa mpaka Nairobi Mlimani, yani nchi ya Kenya. Baada ya hapo sasa tukawa tunagawa makundi ya Vitaliani kwenye vitaliani vya kupigana kwa bunduki,
Mzee, unaweza kukumbuka jambo gani lolote ambalo ulifanya kuisaidia nchi yako kipindi ukiwa mwanajeshi?
yani ya kupigania Tanzania, nchi yetu Tanzania. Yani Queen Elizabeth alikuwa Uingereza, lakini alikuwa yani Hitler alikuwa anataka arudi Tanzania. Sasa sisi ndio tulifanya Hitler akakimbia. Alikuwa anamtambia Queen Elizabeth kumkamata, yani ndugu yake Elizabeth akaokopa kukaa kwenye kiti cha baba yake, akajitangaza kwamba mimi ni mwanamke lakini moyo mimi ni mwanaume. Yani Hitler Germany akasema kama akikushika takupiga mkunuli mpaka puani. Akasema mimi ndio nikikushika. Na kweli alipoona kwamba majeshi ya Queen inamwelemea akapotea. Hitler akapotea, Mjerumani akapotea. Tukamtafuta hatukumpata, hata tukatafuta hatukumpata. Basi Queen akasema kwamba waskari wangu walioniponesha katika mpumbavu Hitler Germany, mimi nitawakumbuka hata sasa.
Ni vita gani mzee ambavyo ulipigana wewe? Vita gani ulivyopigana?
Vita ya pili ya dunia.
Ulienda nchi gani?
Tulitoka Tanzania tukapelekwa Kenya, Nairobi Mlimani. Sasa wakawa wanagawa makundi makundi maskari. Sasa sisi wenzangu, Mungu anachukua. Bahati nzuri mimi nipo.
Una miaka mingapi mzee wangu?
Kabila yangu ni Mzanaki.
Na miaka yako una miaka mingapi?
Mimi na miaka 104. Ndizaliwa mwaka 1918. Nelson Mandela ndio nikamjua kwa habari ya rafiki yake Julius Nyerere. Anafariki miaka 95, kuanzia 95 mpaka sasa mimi na miaka 104.
Mzee, kuna utaratibu wa kulinda maslahi ya mashujaa. Vipi wewe unakumbukwa na unapata stahiki zako kama shujaa wa taifa hili?
Yaani mimi kumbukumbu ya sasa ndio tunapata, zamani tulikuwa tunapata.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi hatujaona. Lakini tulikuwa tunapata. Queen alikuwa analeta, tunapigwa na picha, tunapigwa na picha. Ni habari picha zangu zinapotea, ningija nazo vyote.
kwa niaba ya mashujaa wenzako unapenda kutoa ombi gani kwa serikali ili iweze kuangalia swala hilo la maslahi la mashujaa nyie?
Ya.
Una ombi?
Yaani sisi tulikuwa tunaonwa kwamba na uwezo ule unao pamoja na kazi ile ulikuwa unafanya, una cheo gani? Kasema sisi hatukupewa cheo chochote, tulikuwa tunatumia bunduki tu, bunduki hivi unaweka begani hivi, basi ndio tulikuwa tunatumia.
Kwa hiyo ungependa kutoa ombi gani pengine kwa serikali iweze kuwasaidia kwenye hilo? Una ombi lolote pengine kutumia siku hii kuiomba serikali?
Yaani sijaona mimi niombe, mimi nitaomba nini sasa? Yaani serikali yenyewe ndiyo itaona kwamba mzee alipigana vita ya pili ya dunia bado ingali uhai, apate haki yake ni hii basi.